Usikule bila kusema maombi haya. Wengi wanakula laana bila kujua. E Baba wa mbinguni, muumba wa kila kilicho hai, muumba wa mbingu na dunia, uliyeumba mimea, samaki, ndege na wanyama wote, ninakushukuru kwa chakula kilicho mbele yangu sasa, si kwa sababu nimekistahili, bali kwa rehema zako zisizo na mwisho. Yesu Kristo, uliye mkate wa uzima, ninakualika uwepo wako uwe juu ya chakula hiki kabla sijakigusa, kwa kuwa si kila chakula ni chakula na si kila sahani ni baraka. Wengine wamekula na wakapokea sumu ya kiroho. Wengine walikula na tangu siku hiyo maisha yao yakapinduliwa. Wengine walikula chakula kilichoandaliwa kwenye madhabahu za wachawi na sasa wanateseka bila kuelewa. E Bwana, natubu kwa nyakati zote nilizokula bila kukushukuru na bila kuombea chakula hicho, kwa maana hujui ni mikono ipi imekipika, ni madhabahu gani kimepita, na ni laana gani imetangazwa juu yake. Leo ninaomba kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo, kila aina ya sumu ya kiroho iliyo ndani ya chakula hiki, iwe ya kishetani, ya kichawi, ya kimadhabahu au ya kidunia, ichomwe kabisa na moto wa Roho Mtakatifu. E Bwana, kila laana iliyowekwa juu ya chakula hiki, kila uchawi wa kupunguza akili, kuzuia mafanikio, kuvuruga mwili, kushusha kiroho au kufunga tumbo la kiroho, na viangamiza sasa kwa damu ya Yesu. Natangaza kuwa chakula hiki kitabeba uzima, afya, baraka, nguvu mpya na neema ya kiroho juu yangu. E Yesu, usafi wako ushuke juu ya kila kipande kilichopo mezani kwangu. Weka uhai mpya ndani ya mwili wangu kupitia hiki chakula, si kwa kushiba tu, bali kwa kusudi lako timilifu. Baba, ninatamka kuwa mikono iliyopika na kuandaa chakula hiki ibarikiwe na isikumbwe na majanga yoyote ya kimwili au kiroho. Kila mtu aliyekula chakula kilichoandaliwa kwenye madhabahu za giza ili awe maskini, mgonjwa au mpumbavu, ninamwombea kupitia maombi haya, Bwana umkomboe. Ee Mungu wangu, kama kuna waliotiliwa sumu ya taratibu ya kishetani kwenye milo yao, iwe ni kwa vyakula vya mahotelini, sherehe, misiba, shuleni au hata nyumbani mwao, Bwana wa majeshi, tembea juu ya chakula chao na ukitakase kwa moto wako. Ee Roho Mtakatifu, fungua macho yangu nijue chakula kinachofaa na kisichofaa, na unipe hekima ya kutokula kila kitu kila mahali. Natangaza kuanzia leo, chakula changu kitaambatana na neema ya Mungu. Hakuna pepo wa tamaa, ulevi wa chakula au sumu ya kipepo itakayokaribia mezani kwangu. Nitakula kwa furaha, nishibe kwa baraka, na nitainuka kutoka mezani nikiwa na nguvu mpya za kufanya mapenzi ya Mungu. Maisha yangu hayatapungua kwa sababu ya chakula, bali yataongezeka kwa ajili ya chakula kilichobarikiwa. Kwa jina kuu la Yesu Kristo aliye hai. Amina.